Barafu
Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida tumefikia ule wakati wa sehemu ambayo tunajua mnaipenda sana, Mduara wa Maliwaza. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima, na leo mtazamaji tunazungumzia ikiwa je, mwanamke anapaswa kujenga kwao ama alikoolewa? Mwanamke anapaswa kujenga kwao ama alikoolewa? Na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa waweze kutuamkua kabla tuingie kwenye mada hii ya leo, na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Sijambo. Leo nakuona una furaha kabisa. Mbona unacheka?
Sijui, nimefurahi tu
Kwa sababu leo umetembelewa na nyumbani, nasikia tu Akire.
watu wa kwetu.
Hey, ngamwambia dulia hapa farasi ishapatikana.
Ushaona, umeona dalili za farasi, si ndio?
Huyo mpaka umemwambia thank you, lakini
Mimi nimemwambia tu thank you kwa kukuja mahojiano.
hata hiyo thank you umetoa mpaka niko kule nikasikia, si hata rati, nikajua
Mimi nimemfuata nikachukua kama namba ya simu.
Mimi ni mpiga kura.
Rashid anakupenda, ana lazima huu mwaka uwe na farasi, maana pasta alikudanganya akakwambia kunaye ana jicho moja.
Rashid ananisaidia. Imagine.
Nafikiri huyu Akwire ataleta wa macho mawili.
Huyu si Abdalla ako na picha.
Abdalla naye ni picha tu,
Kwa hapa, kwa hapa.
Ako tu na picha.
album. Rashid kweli yakupenda, lakini nikasema pia mtoto wangu ni mchoyo, angeambia pia huyu Akwire ana mjomba na kuna mama.
Aha.
Ehe, tuweza badilisha kura tukenda tukapiga, tuna hiyo ruhusa, bora we Mkenya.
Usijali, tutafika hapo. Tukapiga huko, si ndio? Ah, kabisa.
Mama, hiyo niachie. Mimi nimemfuata nikamsalimia, nikamwomba namba. Mjomba alikuwa nadhani ya kwamba amempatia kinga. Kinga kitu gani? Nipo. Mimi ni kama inzi.
Uko ndani. Ushafika.
Nishafika.
Sisemi kitu.
Kwa hivyo mwaka ujao tutakuona unaenda kupiga kura Nyamira.
Ndio kabisa.
Lakini mi sipigi huko, nimeongea na director wangu Fadhili, naambia niletewa kutoka Kitui.
Ehe. Ehe.
Aje hapa afanye mahojiano na Bwana Rashid, alafu amwambie tuna mam pale.
Pale, si ndio? Ah, kabisa.
Ete uvo.
Neva.
Anaambie niwambie Savinya.
Mm.
Kwa hivyo wiki ijayo tutafute wa kutoka Kitui.
Atafute kutoka Kitui.
Ah, kabisa.
Hata Gladys amekubali hiyo.
Acha tutamtafuta Boni Musambi tukuletee.
Tutafute Boni na kweli. Hatuwezi kosa tu. Hatuwezi kosa watu kutoka Kitui. Abdalla Mambo.
Si hata ule Ben Kamuti yotoka Kitui tutamleta tu.
Na
Oh, hata Kamuti. Naona ni wengi. Watu wa Kitui ni wengi.
Huyu hata sasa ukikamba huko tu mamake.
mamake.
Lakini usijali, tutapata mtu wa Kitui.
Inshallah.
Ehe. Abdalla Mambo, uliombea taifa jana, tulikuwa tunaombea taifa.
Naam. Sana sana. Niliomba sana. Mimi kwanza mbali nilikuwa nilipiga magoti nikaomba, lakini nilikuwa na hasira kidogo.
Kwa nini?
Mimi bana, kwa kusema kweli, mama alikuwa amenialika Idi.
Ah, Idi.
Haya, mjomba Fadhili vile vile akaniambia usisahau baba, upitie bata imechinjwa kwa jina lako tu. Nikasema shukran baba, naja. Mjomba Fadhili hiyo ndio lazima yeye alete, yeye siwezi nikasubiri anialike, yeye alileta.
Naam.
Aya, sasa mimi wakati kwa nenda mjini nikasema kwamba nikapiga piga hivi kama wiper, nitangulie kwa mama, nitangulie kwa mjomba Fadhili. Nikaniambia wacha mahali ambapo roho itaniambia nitatangulia. Sasa nikakutana na Okinyi mjini hiyo, nikakutana na Oweni alafu Matu akaja baadaye. Nikapata wanasherehekea, wanasherehe. Nikamwambia baba ni nini?
Arsenal.
Arsenal.
Ah.
Sasa mimi sijua nikauliza Arsenal imefanya nini? Wewe tu kwa sherehe ingia. Tulisherehekea hadi jioni, nikasahau. Mimi nilikuwa
Kwa sababu mambo ya Idi.
Ulimsahau mjomba kaka, kwa ungemwita
nikasahau mjomba. Mjomba aende kwa sherehe kama za Arsenal.
Yeye anaenda gani?
Labda ende Liverpool.
Wapi?
I cannot walk alone.
Huko siendi pia.
Mambo ya Arsenal yeye hataki kusikia.
Hata ameniambia hata hiyo ya kuwalk alone hataki.
Wewe umuone Okinyi hapa?
Yeye anasherehekea hadi wa saa hii.
Eh.
Umeona wewe hapa hadi wa saa hii Mato.
Sijawaona kweli.
Naye Mato naye alichanganyikiwa, jui ni Gor Mahia, jui ni Arsenal.
Eh.
Hadi anauliza, watu tunasherehekea timu gani hapa?
Ungemwambia Harambee Stars.
Ye bora ni sherehe.
Brother, sherehe.
Sasa hivyo ndio hukuenda Idi.
Hadi wa saa hii.
Lakini nimesikia bado wanaendelea, sijui wana siku
Umeisahau?
Kweli.
zingine tatu.
Bado idi.
Bado inaendelea?
Bado iko.
Ah, mjomba naja.
Ah,
Wajapo. Mimi niko studio.
Rashid anaenda Wajir.
Tutaenda sote.
Nimemuuliza kwa nini hapandi ndege? Wanaharibu biashara ya ndege. Ndege zinaenda.
Mfuko Nancy, mfuko Nancy.
Unafanya kwa shirika kubwa, wewe ni mwanahabari mkubwa.
Mfuko Nancy, mfuko Nancy.
Niambie mama akuchangie hapa pande ndege.
Kipaji kiongee mara moja.
Mama mwenyewe pia muhitaji.
Muhitaji aje amevaa dhahabu.
Ah, wajuaje aliitoa wapi?
Huko huko alikoitoa ndio atakutolea nauli ya ndege.
Dhahabu ya mama ni ya miaka mingi.
Umemwambia ukweli,
Na wakati huo dhahabu ilikuwa kwa yanunulika. Sasa hizi nunua dhahabu, mshahara wako wote waisha.
Ah, hata labda itatosha.
Ndo hapo tunatoka kuongeza na farasi wangapi?
Ama nitafute mtu akununulia dhahabu.
ashakutafutia wangoja nini?
Kuambilia kwa farasi, kuambilia kwa farasi, dhahabu achana nayo.
Lakini usimwambie kununulie. Mwanamume mzuri ni yule anakununulia kitu kabla wewe hujamwambia.
Aha. Siku hizi lazima muambiwe.
Si vitendo vyake.
Siku hizi lazima muambiwe.
Sasa ni mwanaume wa aina gani? Unaambia mwanamke ati ninunulie kitu fulani, wewe uko wapi wewe?
Wao ndio wana haraka,
Si labda hajui kama unataka.
Hujui vipi sasa?
angoji hata msome mtu yeye ataka kununuliwa tu, utapitapita.
Lakini wewe mama na wewe mvulana, kwani usomi picha?
Vijana wa leo
Wewe hujui kwamba huyu mke wangu huyu mwanamke kuanzia tarehe 21 mpaka 28 cycle. Huwezi kwenda kwenye shelves ukamwokotea.
basi hapo wataka nyinyi mulilewa,
Mama, kwa vitu vingine wanaume pia mnatuangusha nasi.
wataka nyinyi mliosindikwa na
Nenda pale msurprise mwanamke bana. Wewe unafaa ujue mwanamke anataka nini.
Kabisa.
Mletee lip shiner.
Sasa najua
Mletee eyelashes.
Dhahabu.
mama Adija pale antulia antulia kabisa.
Mletee wigi. Ni namna gani?
Nancy, Irises hiyo ndio ni
So na hata Gladys aliletewa gari.
Eyelashes hizi za kope.
Gladys ana gari.
Aliletewa gari eh. Na hakuuliulizia, aliletewa tu.
Na hakuuliulizia.
Unafikiri atamwacha?
Gladys angoja. Aliuliza Gladys, sio akungoja
Sio huu deli uliza farasi tu hapo.
Si unaona ule aliuliza, labda huyo pia aliuliza gari.
Hakuuliza, aliletewa kitu hichi mwana.
gari.
Na utamwambia nini sasa?
Gari.
chuma,
Hata ukamwambia umpeleke kwa Sharo, unataka kusikiza? Ama atasikiza alileta gari?
Hawezi.
na anajua kupeleka Gladys.
Wajua tena na reverse.
Mbona asijue?
Gladys huyu mmoja.
Mbona asijue?
Ana gearbox hiyo kama dhahabu.
Na kweli sisi imebadilika siku hizi, unamwona vile mwenyewe nyapa nyapa ang'aa, kioo kinakubali.
Kinakubali.
Ana nyota.
Na nyota.
Ana nyota.
Ana nyota.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu ambapo leo tunauliza, je, mwanamke anapaswa kujenga kwao ama alikoolewa? Anapaswa kujenga kwao ama alikoolewa? Na nianze nayo Bi Maliwaza, kwa mtazamo wako, mwanamke akiolewa wajibu wake mkuu ni wapi?
Na
Ni kwao ama ni kwake?
kulingana na usasa inategemea. Unajua zamani anavuta kwake kutengeza, lakini usasa kila mtu, kaka hapa alisema mpiga ngoma huvutia kwake.
Kabisa. Kwake.
Wengi wako hivyo, lakini pia kuna wanawake wa sasa, kwa sababu hii mada ina njia panda. Kuna mwingine huangalia mume wake akaona huu mume wangu ametoka kule, ametoka ameanza kazi, akaingilia kuoa kabla hajasafisha kwao.
Naam.
Kwa hivyo jukumu langu mimi ndio nikasafishe huko kwao. Kuna wale wana mafikira hayo, na kuna mwingine akiona nimeolewa na bado huu bado ni barubaru, kijana kijana, wao wapigi mahesabu ya leo na kesho niko kwenye ndoa. Anaona hii ndoa ni ya leo tu peke yake.
Kabisa.
Unaona, anapiga mahesabu ya kwao. Kila akikaa mpe ule mtoto wa kiume nafasi. Unajua kijana wetu bado hajamaliza shule na unajua nilikuwa niolewe nisaidie. Na je, kama hukuolewa angefanyika vipi? Watu huwa waangalii hayo, wagange yajayo.
Kabisa.
Wao tu wanakimbilia kuona nini kitafanyika saizi. Na kumbe ukiangalia vile Mapenzi huvutwa na kushikwa mkono.
Naam.
Mume wako labda yeye vile alisomesha na kwao kuko vizuri, wewe mtoto wa kike ndio mshike mkono, tangulia kule kujenga
Kujenga kwa wapi? Kwa kina huyu mme?
kwa kina bwana. Ehe, juu yeye pia wakifunga safari wataenda wapi? Unajua wengine Nancy, wenye usasa, ndoa za usasa wakienda nyumbani kwao wao huenda kwa vyumba vya kukodisha. Na akenda wakakodisha, na asubuhi mabriefcase wakaacha kule, hao wakaja nyumbani. Kwa hivyo ile mwanamke sio maendeleo, ana ubinafsi, kwa sababu ukimuuliza kwa nini ufanye hivyo kwa rafiki yake, kwa nini mufikirie kwenye mahoteli na mume wako wana maskani, anakwambia akifa unaona, aona tu yale, labda yeza kufa anasahau pia yeza kufa.
Naam. Mbele.
Akifa hata hiyo nyumba ndafukuzwa, sitaishi. Kwa hivyo ye haoni atengeze penzi lake alikumbatie. Maana ukimtoa mwanaume katika hali kama ile, anajua hapa ni sikuoa Sara, nilioa mke.
Naam.
Naye pia utampa fahamu kama vile Rashid hapa ametuchekesha akatuambia si lazima ambiwe. Akiona mke wangu amenipa ushauri na ushauri ni wa muhimu, naye pia atakuja amwambie, hata kama toka familia yenye kujiweza, mwambie mimi umenifanya nikasimama, nikufanyie nini kwenu?
Naam. Naam.
Japo mna kila kitu, uwezo wangu ile ukinipima ukiona, niambie hata kama ni gate ya maana niwaekee. Waizi wakija wasiingie, nitakuwa pia nimestiri wazazi.
Lakini kwa nini hiyo familia inasubiri tu mpaka wakati huyu ataoa ndio waseme sasa kunapaswa kutengenezwa gate hapa?
Sasa ngoja nikwambie Nancy, hii dunia tuko si ile tulikuwa zamani. Sasa hii maisha ni magumu, ya kutengeza sasa hii ni ngumu.
Naam.
Hata sasa hii mtu kujijengea kibanda ni kibanda tu kile aweke ka business kadogo ni mpaka achukue loan, mshahara utoshi. Sasa we jiulize, huyu mtoto wa kiume alisomesha labda akasaidia ndio akaingia kazi, na yeye akaona badala ya jiwesti na viruka njia, wacha ni mstiri huu mtoto wa kike awe mke wangu. Sasa kwa hivyo unaona alichelewa, kuna sababu zile zilifanya asijijenge huko, alete mke wajenge pamoja maisha.
Naam, nikuja kwako Abdalla, ni kwa nini hili suala la kujenga huwa linaleta migogoro mingi kwenye ndoa? Napata mtu anakuja anakwambia wakati umeshaolewa mambo ya kwenu kama msichana sasa ushughuliki nayo tena, kama mko na nyumba ama hamna, sasa hii ni wewe na mume wako. Na wakati mwingi wasichana wengi wanataka kujenga kwao, kama alivyosema mama, wewe umekuwa ukisoma haukuwa na pesa, lakini sasa labda umeshapata pesa, na kama msichana unaambiwa haupaswi kurudi kusaidia kwenu sana.
Nancy, naomba nikuulize, kwa kina msichana ni wapi?
Alikozaliwa?
Ndio kwao?
Si wazazi wake wako huko.
Hili swali haifai ya kwamba umsurutisha kwamba usiende kwenyu, usijenge kwenyu. La. Tukiangalia ya kwamba wakati nimemuoa, Mungu amenibariki na mtoto wa kike. Wakati nishamchukua sasa yeye ni mke wa kwangu.
Naam.
Nancy, mimi natarajia ya kwamba nipate mratibu kwangu.
Kwako.
Nipate mratibu mzuri. Nipate kiongozi. Nipate msaidizi. Nipate mwalimu. Nipate daktari. Mke ni mtu ambaye anafaa abadilike kama kinyonga. Akiwa ndani ya nyumba yeye ni daktari. Yeye ni mwalimu. Yeye ni mratibu na kadhalika na kadhalika, ili hiyo familia isimame. Wanaosimamisha boma ni wake. Mara nyingi utakuja kupata kwamba mtu kabla aoe anakuwa mchafu, ukimwangalia kuongea kwake haieleweki na nini, na mradi anakonda, amekonda, na mradi akioa tu hivi anabadilika, anaanza kunawiri. Watu unamuuliza kwamba jamani ukoje jamani? Si ati kwamba ni kazi. Mke ni daktari, mke ni lishe bora.
Sasa huyu mke kwao, Nancy, kuanzia leo mimi naomba nikwambie, kwa kina mke ni mahali ameolewa.
Mm.
Kaburi ya kwa kina mke ipo kwetu, ipo mahali ambapo ameolewa, sio kwao.
Mhm.
Kule ni mahali alilelewa.
Kweli.
Ndio maana yake unaona sisi tunatoka huku na sherehe, naleta watu kushuhudia tumemchukua.
Mm. Mhm.
Sasa huyu ni mmoja wetu, huyu ni mimi.
Oh. Mhm.
Kwa Kiingereza she is part of us.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo tuko na yeye.
She's part.
Mjomba yeye sasa mjomba hapo kidogo jamani, da ningeuma ulimi. Yaani she is part of us.
Hansi huyu haribu Kiingereza.
Mjomba.
Ningesema Russia mara moja.
Badala kusema part of us, sema part of Russia.
Ehe, hapo mjomba hapo sasa hapo. Mjomba hapo umeongea vizuri hapo.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa huyu mke amevuka daraja amekuja huku.
Mhm.
Anapaswa kujenga kwetu.
Mhm. Mm.
Ndio.
Kujenga kwenu wewe kama kwenu tu kama wewe ye, wewe na yeye kama mume na mke, ama kwenu mahali ambapo pia wewe ulitoka?
Hakuna mimi na yeye, ni mimi. Mimi ndio yeye na yeye ndio mimi. Nikiishi na yeye kwa muda mrefu utasema yeye ni dada yangu.
Ndio nasema huku kujenga, anapaswa kujenga hapo mahali wewe na yeye mko, ama kwenu mahali wewe ulizaliwa.
Naomba unielewe vizuri.
Mhm.
Inalingana na mapato vile mama amesema vizuri sana. Inalingana na mapato. Mungu akinipatia mapato mazuri ya kwamba sasa mimi ni mtu mwenye mboga saba.
Mhm.
Unaona? Inafaa ajenge hata kwetu.
Mm.
Wakati najengea mamangu nyumba, yeye ndiye amejenga hiyo nyumba. Siwezi nikajengea mamangu nyumba mke wangu kama hajui. Basi hapo ni watu wawili tofauti.
Na wewe unaweza jengea mama yake? Mama.
Sasa ndio hiyo mapato nakwambia. Kama niko na mapato mazuri, kule sijengi, kule nasaidia.
Aha. Ni kujenga tu. Unaogopa tu kusema unajenga.
Huko ni kusaidia, natoa msaada. Kuna mandugu zake wanasoma, hawana uwezo, mimi nawaelimisha, inakubalika.
Msaada na yeye. Kwa nini unaita msaada?
Ni msaada ya manake wamefaidika kwa mimi ambaye nina maboga saba nimeoa kwao. Sasa mvua itawanyeshea. Sasa kuna kivuli.
Wewe hujasaidika.
Mimi nimesaidika kivipi ilhali mimi Mungu amenisaidia tayari, mimi ni tajiri. Maboga saba ni tajiri.
Umeoa, lakini hao pia wamekusaidia, wamekupea mke ambaye amekubali ukajenga kwenu kwanza.
Iko hivi, ninaweza kosa kumuoa huyo nenda ni muoe mwingine.
Wacha niachane na wewe kwanza Abdalla.
Anasaidia.
Kuoa si kusaidia.
Kule nasaidia. Kujenga tujenge kwetu kwanza.
Kwanza. Ehe, pesa zikitosha ndio muende kwa kina.
Ikiwa nitakuwa na uwezo nisaidie kule. Mume wangu, mama yangu, nyumba yake jamani, tukienda hata kuwatembelea watu wanaona kwamba tumetoka mahali pazuri, tumekuja na gari nzuri. Tuambie ai, ni kweli. Nasi hakuna nyumba kama wanapendana.
Mhm.
Hata mimi kuja kunyomba soksi siwezi nikakupatia kama mke wangu hajui.
Mhm. Ah.
Lazima nimwombe ruksa ya kwamba huyu si soksi fulani nataka.
Mm.
Kama nikupatie na kuibia tu. Unaona, nyumba ni yenyu sio yetu.
Kabla niende kwa Rashid nikuulize, ikiwa wewe labda tayari mna hela kwenu na mnajiweza, alafu umeoa kwenye familia ambayo haijiwezi, wewe utajenga huko, utawajengea huko?
Ndio. Ndio.
Kama kwenu hamhitaji kujenga, mko sawa?
Ni vizuri kujenga kwa mama, kumjengea mama mkwe. Na sio kwenda kujenga huko kwamba mimi najenga huko, kumjengea.
Aha.
Ni vizuri niwasaidie hata manake, ndio manake nakwambia Nancy kwa mfano amekuja hapa, aliyekuwa amemletwa mjomba ni wa kwenyu. Mumeongea lugha moja, unaona vile damu imeingiana.
Mhm.
Mimi sijaona ukija kusalimia wageni wengine, lakini wewe umekuja ukamsalimia, damu inavutana.
Aha. Mhm.
Sasa mimi vile nimeoa na nina pesa huko pia nasaidia. Sasa damu inavutana, manake wale nikiwaona naona mke wangu, mlinipatia mke, mlinisaidia na mke, tena mke mwenye heshima, mke anayejielewa.
Aha. Walikusaidia.
Sasa mimi nawasaidia.
Aha.
Naam.
Fadhili alikuwa anauliza ni kwa nini tumevaa black, nikamwambia tunaomboleza hatuna pesa. Rashid.
Naomboleza sababu ya watoto jana.
Hatuna wale watoto na tunatuma rambirambi zetu sana kwa watoto wa utumishi.
Ni kweli.
Naam.
Rashid, ni kwa nini wanawake wengi huwa wanahisi kuwa wanapewa pressure wakati ambapo tu ameolewa? Ni kama familia inahisi kuwa sasa ameolewa, sasa labda ako na pesa extra, anapaswa kutusaidia sisi kama familia yake, familia ya msichana.
Na hayo ndo makosa mengi Nancy ambayo yanafanyika katika hizi ndoa nyingi ambazo hazidumu. Familia nyingi huhisi kama mtoto wao ni asset. Wamempeleka kwa mume ameolewa, Sasa ni kitega uchumi, swala ambalo ni makosa makubwa sana. Na familia ambazo hufanya hivi nyingi ni familia ambazo labda pengine maisha yao kidogo yako chini. Sasa wakiona mtu yule jamaa yule, basi sisi tushaukata. Kule kwetu pwani tunasema tushaukata, tushaupanchi.
Naam.
Na ni taswira ambayo tunafaa tuiondoe, kwa sababu yule mume hata kama ana madini ya dhahabu, aliyekuja kuoa ni binti yenu, sio familia yenu.
Kabisa.
Abdalla amejikanganya, sijui ogopa nini, lakini kwa kina mke sifanyi, nasaidia na ni hiari yangu. Kwa sababu nitahisi yule mama yake mke wangu ni kama mamangu. Vile ninavyompenda mamangu pia lazima nimpende na babangu. Kwa hiyo kama nina cha ziada, nina cha
Cha ziada
Ziada.
kiubinadamu tu, wacha pia kule nkaangalie.
uwasaidie.
Lakini mtoto wa kike ile nyumba ambayo ataka kujenga kwao ajenge, lakini na pesa zake sio zangu.
Aha.
Zangu zitajenga kwetu mimi, yeye na watoto wetu.
Aha. Wacha tukae na mapumziko. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo tunauliza ikiwa je, mwanamke anapaswa kujenga kwao ama kwake alikoolewa. Na tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea na mada yetu. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza. Tunaendelea na mada yetu ya leo ambapo tunakuuliza je, mwanamke anapaswa kujenga kwao ama alikoolewa? Na nikuje kwako Bi Maliwaza, ikiwa mwanamke ataamua labda aanze kujenga kwake, ana mpango wa kusaidia kujenga alikoolewa, lakini kwanza aseme wacha kwanza nijenge kwetu, labda wazazi wangu hawako na nyumba, hiyo ni sahihi? Si ati ana mpango wa kumsaidia mume wake, lakini ameamua tu aanze na kwao.
Lakini unajua hiyo ileti picha nzuri. Kila kitu mama mkwe, kama vile Abdalla alikuja, wewe ni chombo kingine tofauti sasa na kule ulitoka. Heri hata abane aziweke kule kufanywe shughuli kama hawana wana kila kitu, aone hata kama ni zawadi gani ile itakwenda huko, wabaki na sifa wakisema mke wa mtoto wetu amepata mke bora, ametukumbuka. Lakini unaona akianza kwao ni kisirani analeta, kwa sababu ugomvi utaanza
Lakini Abdalla yeye alikuwa amesema hapa akiwa na pesa wanaanza na kwao
kwa kina unajua ni sheria na ni utamaduni na sisi tunaukeuka.
mume. Naam.
Hata Abdalla awe na nyumba ya ghorofa, mwanaume yoyote awe wapi, anatakikana awe na kibanda kwao, nyumba. Manake kitu chochote kikifanyika haezi rudi kulala kwa nyumba ya mamake ama haezi lala kwa nyumba ya ndugu yake. Akifika anafungua kwake. Hata ukiwa huku nyumba yako imefungwa, siku ukienda na mke wako unafungua kwenye ile boma yako ya nyumbani, kwa sababu hata kukitokea jambo lolote, si utaenda kuzikwa huko, huwezi enda kuzikwa kule, wewe umenunua.
Ya. Ukweli.
Ehe, na wakienda huko sasa, hapo ni jambo la aibu, watu watasema alifanya kazi Nairobi. Wajua huku town naye kuna shida nyingi, watu hubugudhiwa kila jambo.
Ni ukweli.
Hakujiendeleza, hakufikiria thamani ya kwao nyumbani. Ndio unaona mara nyingi watu hujenga nyumbani, ni stara ile, ni kujistiri. Wewe ukija na mke wako huwezi mwambia kakae na dadangu, hapo unaanza ugomvi kwanza. Na mila na desturi anataka na akija anafungua kwake, aangalie kukoje.
Naam.
Hata akiwa kwa Abdalla kuwe na nini, wana shamba lao nini, pia kule nyumbani ana shamba yake. Siku ya kuvuna, watu siku hizi hawalimi, kuna matrakta, kuna nini, anapandiwa, anavuniwa, anakuja anachukua nusu, anaacha huko nyumbani, nusu anamletea mzazi wake, ama kama ni biashara, nusu anafanyia biashara. Lakini tu kusema ati kwao, hiyo leta chuki kubwa sana.
Ataanza na kwao. Na kabla nikuje kwa Abdalla, nilikuwa nimemuuliza Rashid kuhusiana na hiyo swala la msichana akiolewa, sasa anaanza kuonekana ni kama ni lazima asaidie huko. Kwa maoni yako ni gani?
Lazima saidie kwao.
Kwa sababu ameingia kwenye ndoa, utapata wasichana wengi akishaolewa anaanza kuambiwa sasa saidia.
Unajua wasichana wa sasa hawajui mahaba, hawajui mapenzi. Mwanaume ni kama remote, vile utakavyomtumia kumpeleka channel O, channel gani, channel yenye kuendelea kama yetu KBC, umwambie ona hii, na alikuwa akiona channel ingine.
Naam. Yetu hata ni free kwanza. Nini sasa Rashid?
Wewe Nancy, usilete mengi hapa.
Ni lazima wewe mwenyewe vile utamthamini umpende, vile utamwonyesha mahaba, vile utampokea, hata utamwambia kajenge, yeye mwenyewe ataona jasho lako lile limetoka, la kumbeba, la kumbembeleza, la chai in time, nini, kila kitu unamshughulikia kama mke nyumbani, atajenga bila wewe kusema.
Naam. Lakini hawa kizazi hiki siku hizi tukiwa mapumzikoni, Rashid alisema hii generation ya wanaume siku hizi huwa hata hawajui unataka nini. Sasa watajua aje kabla hujamwambia umwambie mimi nataka?
Wajua, Abdalla pia hapa amesema mke bora anaweza kuwa daktari kila kitu. Hata hao wa sasa wakipata mke amekolea, amekolea wino vizuri sana, amefundwa akafundika, amefunzwa ikaingia kwenye akili yake, pole pole atamlea, akimwambia mtwe ule usasa.
Naam.
Kama ni mtu alikuwa ni wa kubadilika, awe mume bora, atajenga.
Wacha nikuje kwako Abdalla, mambo ya watu kuhamisha majukumu ya familia. Wanasema sasa tulikuwa tunasaidiwa na watu fulani, lakini sasa huyu msichana ameolewa, sasa yeye ndo atakuwa anatusaidia. Inaathiri vipi sasa ule uhusiano kwenye ndoa?
Wacha kuathiri, hata inaweza sababisha talaka. Inaweza sababisha talaka. Amesema vizuri sana mjomba ya kwamba msichana akiolewa watu hufanya makosa sana ya kwamba ameolewa, sisi tunanyeshewa na mvua, tumeingia kwa mafuta.
Tumepata.
Unaona? Huko kwetu tunasema gonywa. Wewe ukitembea tu kidogo hivi gonywa, gonywa.
Gonywa.
Unaona? Yaani tufungue. Sasa mko mmefungwa ndio ukiingia tu hivi sifa tele, sifa tele. Nyumba kuna jaa. Sababu gani? Ya kwamba wewe Mungu amekubariki kidogo sana. Uko na kidogo ambaye unaweza ukajistiri na.
Naam.
Nancy, unajua wakati Mungu alitengeneza ndoa, alisema kwamba mimi nitoke kwetu, wewe utoke kwenyu, tuwe kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Hakusema wewe ukuje na jeshi yenyu.
Nikuja na kikosi yangu.
Kikosi cha mpira ya miguu. Unaona? Ya kwamba sasa mimi nimewachukua nyinyi nyote. Hakusema hivyo Mungu. Tunarudia pale pale jinsi alivyosema Mungu ya kwamba wewe, mimi, kitu hichi kimoja, ambapo tujengane, tuinuane, tutengeneze familia yetu, tuendeleze kizazi chetu. Lakini hakusema kwamba mimi nibebe watu wetu, ubebe watu wenyu ili wakuje pamoja. Hiyo inasababisha talaka. Mimi nakwambia kwamba, nakwambia ukweli. Manake watu wataona kwamba mbona kwa kina fulani ndio watu wanakuja. Alikuja dada yake, amekuja ndugu yake, amekuja shangazie, amekuja mjomba, amekuja nani na nani. Jamani, mwingine bado anasoma, wako na yeye hapo na nini. Sio uchoyo. Cha msingi jamani, hawa watu wapatie hiyo nafasi wajijenge. Kuja kututembelea si makosa, kwenda kuwatembelea nasi si makosa hata kidogo. Lakini pale wajua wakati wanakuja kuja imekuwa sasa hapo ni kama Red Cross.
Inapeana msaada.
Unaona? Mahali pa sasa watu kupata msaada, unaona? Inaleta hata fujo kwa sababu kwamba yule hata akiamka unapata kwamba anakula hata bila kupiga mswaki. Yule mzee mshezi anapigiwa kelele na mkewe kama mjinga. Na mambo zingine ambazo hazifai. Kwa sababu sasa mmeleta mazoea yani. Unaona? Sasa utakuja kupata kwamba wageni wakija wakirudi wanarudi na habari tofauti. Mama anakutoka kule na foka. Wewe ulikuja na lumbwata kwa mwanangu, wewe unataka kutunyang'anya mtoto wa kwetu.
Naam.
Mbona hivi wewe? Nini na nini, rudi kwenu. Sasa inakuwa mambo ambayo haifai. Cha msingi mimi nimekuwa wakaa, tujijenge. Kama kuna kitu ambayo inafaa nifanye, kama nina uwezo, manake mke lazima atajua kwamba mume wangu hapo ataweza, sababu mtalisengenya. Sababu kwamba mwanangu, mtoto, ule kijana, ndugu yako yule mdogo amefukuzwa shule, ana karo ya shule. Jamani, itakuwaje? Enda ongea na mume muone mle mtu anaweza mkatusaidia. Anajua vizuri sana mume wangu mshahara wake haiwezi. Nani unaweza kuona mtu amenenepa kama nguima.
Lakini
Mtu ukimwangalia hivi unasema kwamba da gari anakimbilia gari ya bei ghali. Lakini ukweli wa mambo anayejua siri yake ni mke wake.
Aha.
Ni mke wake. Sasa msije mkamsukumia mizigo. Yeye si punda.
Wacha mke wake aseme kwamba jamani, hapo ataweza. Kama ni hivi, wacha nitaongea na baba fulani ataweza. Na sio kuongea, ataenda achukue tu. Ah, tujenge nyumba. Ah, wacha niwajengee nyumba, msinyeshewe na mvua na nini. Ndio ni vizuri pia tunataka tawadhu. Lakini ile ya kwamba haya jenga nyumba, haya yule amefukuzwa shule, haya nguo ya harusi, haya bwana tunataka nguo ya Krismasi, haya bwana, haya bwana,
Kila Na wakuwe na kiwango cha wakati ambapo wanaitisha pesa.
lazima, lazima, sio lazima ya kwamba mimi niwasaidie. Ni kwa mapenzi yangu, kama ninaweza nitawasaidia. Yani nitafikisha mkono mahali naweza. Inafika mahali hadi mama kwa kanisa naambia kwamba tunataka kujenga kanisa. Ah, hiyo si shida. Nataka mume wako atuchangie mabati 100 tunataka pale kwa kanisa.
Ambia mume wako atuchangie.
Ah, pressure, nitakufa bure jamani.
Alafu watakufe na pesa. Usiufe bure.
Kama unazo si unatoa. Na nadhani wanakuitisha kwa sababu wanajua uko nazo.
Lakini hata kama unazo mpangilio.
Nakwambia picha isikudanganye, picha isikudanganye.
Mpangilio.
Wakuitisha kwa mpangilio. Wasikuwe kila siku kuwe tu na harambee kidogo huko kwao.
Wanajua zapatikana vipi mpaka watu wavae nguo za black.
Acha. Wasikie joto.
Sisi tunatafuta pesa. Umesema tunatafuta pesa.
Sio. Wenyewe unaweza kaona hujui nguo za black zimevaliwa kwa nini? Unaona kwamba ni mtindo.
Men in black.
Men in sina wewe pia ni black.
Breki ya gari.
Nikuja kwako Rashid,
Breki ya gari.
Naam.
hiki kizazi cha sasa wamefika mahali wanasema kuwa hata kama ni mwanamke ama ni mwanaume hakuna kusaidia familia.
Naam.
Wanasema sisi tukishaoana tunakaa kivyetu, tunajenga mambo yetu, na hata utapata wengine labda hata wanatoka kwa boma ambazo hazijiwezi, lakini wao wanajiweza, lakini wanasema sio jukumu letu kuwasaidia nyinyi kama wazazi.
Naam.
Hiyo ni haki na labda itaweza itaharibu ule uhusiano wa watu na wazazi wao.
Si sawa Nancy kufanya hivyo. Na kuna tukio nafikiri majuzi lilitokea, kijana mmoja akimwambia mama yake yake aliisha pesa na chuma, sasa ni yeye na mke wake.
Na mke wake.
Yeye aliyemwangalia jukumu lake ashalitekeleza, amekuwa mkubwa, acha ajisimamie.
Na
Lakini si sawa kwa sababu Nancy, mimi husema siku zote baraka zetu zinatokana kwa wazazi, na mzazi si wako peke yako. Leo mimi mama yangu yuko Likoni Mombasa, lakini hapa niko na Maliwaza, nikianguka mama yangu yuko hapa. Kwa hiyo huyu ni mama yangu.
Hayuko kabisa.
So ni kitu ambacho watu wengi hawakielewi, lakini nadhani ni wakati mwafaka wa vijana wa kileo hususan. Sawa, Mungu amekujalia labda wewe una kipato kikubwa kushinda familia yenu yote, lakini Nancy, hiyo itoshi kuweza kuwa wewe ukamea kiburi ya kwamba hii ni changu na mke wangu. Wewe kama si ule mamako ungekuwa wewe.
Haungekuwa.
Wajua yule mama amepitia mangapi mpaka wewe uka. So sometimes pia vijana wa kileo tuache hizi mambo. Ndio utaona Nancy mtu ati mchepuko msichana ambaye umjui, wewe ulimuona tu kwenye Facebook, watumia madollars mengi kwake na atakukimbia hata ukifa aje kuzikana. Lakini kule kwa mama yako apeleka papa, sijui apeleka gorogoro moja. Yule ni mama yako, kumbuka. Huyu mwanamke ukiharibikiwa kama leo yuenda kwa Abdalla, wewe ndio huo arudi kwa mamako yule yule ambao ulimtenga.
Peleka pojo.
Kwa hiyo nadhani si sawa vijana wa kileo, kama hata mmechuma mali mseme hii ni yangu na mke wangu. Okay, Nancy, hakuna mahali kwenye vitabu vitakatifu tumeambiwa ni lazima tuangalie, lakini hata wewe mwenyewe
Ndio tukapewa akili.
Kutumia akili.
utumie akili. Huyu mamangu, mimi niko vizuri, mamangu yuko vile, hata ikugongi.
Fahamu.
Yule mama akijatamka mdo, yani mimi napata tabu na mwanangu yuko kwenye TV. Nancy, umeumia.
Anakuona na viatu vya 30,000.
Na akwambia umeumia, lakini sasa vyangu sio vya 30.
Ni vya ngapi?
Hivi ni kama 600 tu.
Uongo, uongo.
Watudanganya?
Hakudanganya, wallahi nakwambia ukweli.
Wewe unajua bei.
Najua.
Na Bi Maliwaza, kuhusiana na hilo swala la hiki kizazi kusema kuwa sio jukumu lao kuwasaidia wazazi, ikiwa hata ni mke ama ni mme, watasaidika kivipi?
Na hao wamepitwa na wakati. Kwa sababu leo hii Nancy uko na huyo mwanamke hapo hivyo.
Naam.
Mamako ule ule ulimwambia mambo yote yale, hakisikia umepatikana na jambo, hatauza hata kuku apande gari aje kukuona na macho yake mawili hivi.
Ni ukweli.
Kuku zake za mwanzo na mwisho, hana akiba ingine, na hata kumbuka wewe yale ulitamka. Na wakati ule wewe mke hata anaweza kukuacha ukiwa mgonjwa hapo, ule mama akaja akakustiri, hata akakubeba akienda kukuosha akakulisha, na ni mamako.
Na akakuangalilia mpaka watoto wa huyo ulimwona bora kulikoni yeye. Wazazi wangapi wanalea watoto wanawake wale wametoka wakaacha ndoa wakenda na hawajiwezi, wampata mama kama ule yuko mtoni, yuko huko shambani, yualima, uze mahindi gorogoro, abadilishe, atoe hii apewe maragwe, atoe hii apewe unga, apewe chumvi. Wewe wakati ulikuwa nazo ulimdharau.
Naam.
Na ndio unaona wanasahau kuna mila na wanasahau kuna Mungu. Mostly wamesahau Mungu kabisa. Mama kama ule, yani umfanyie kitendo kama kile, hata wengine wanasema nina wabibi hazai. Wewe hujui mwenyewe ulijikasi mapema. Mungu anakunyima, ndio huo unakumbuka mtoto wako wa kwanza ni mamako, ulimtupa na mi wacha nikuache hivyo hivyo, una mbele wala nyuma.
Naam.
Wangapi wanakufia ndani ya nyumba, bibi ya wako, eh?
Hakuna mtu wa kuwasaidia.
Unapata unamtafuta huyu, jamani, bibi aliendapi? Ati bwana alivyokuwa mgonjwa akawa tabani akatoroka na watoto pia, na wanamwachia watoto hapo hapo.
Akamtoroka. Hey.
Unasikia jirani asema mimi najua kwao, hebu tutafuteni huyu mama. Huyu mama akiambiwa hata ataweka yale nyuma, lakini yeye kama kuweka kwenye roho yake, Mungu anaona. Wataandamwa na hiyo matamko yao. Ndio unaona vijana sasa hakuna harusi, hakuna harusi. Harusi zao ni za duniani, hawana harusi za mbinguni zile Mungu ameziandika. Leo kukifanyika hivi, wewe utastirika kwa maisha yako yote. Ukifanya kazi, Mwenyezi Mungu atatia baraka kwenye ile pesa wewe unapata, kwa sababu ya kumwangalia mamako tu. Mamako ukimpelekea kilo 2 ya sukari, Nancy anafurahia mpaka anatemea kifua mate, na wewe huku kwako umenunua gunia, hata huyo bibi zingine akwambia asanti, umenunua hii gunia mzima, umesahau mafuta iko wapi? Akumbuki wewe umenunua, amekuletea hiyo, hebu vumilia uone ataleta nini kingine, yeye atakurudisha. Lakini ule mama tu sukari kilo 2 ataita kijiji kizima, mtoto wangu amenitembelea, ameniletea sukari.
Ukijue
Kwa vile sukari huko reserve inaonekana kaa dhahabu, eh?
kweli.
Anawaambia nimeletewa hata mafuta ya kukaranga, na huko wenyewe akaranga na kijiko kimoja kile chakula ndio akarangia nacho. Umemletea mafuta 20 liters, asema hata Christmas ikifika mimi nina mafuta. Mwenyezi Mungu anakuzidishia baraka. Kwa hivyo tusione ati kusaidia huku na huku. Na pia licha Rashid amekuja vizuri, mamako si mamako tu, kuna mama wengi wanaweza kukustiri.
Naam.
Huyu mama wa bibi pia, wewe ukimwangalia watu wakucheke, huyu naye ni bwege, ameoa akaolewa mpaka na bibi, bibi anamcontrol. Hapana, wewe umefanya kazi ya Mungu. Ule ukimstiri ni kama sadaka umeweka, ni kama umemkopesha Mwenyezi Mungu, ukaambia nesita mdharau, huyu pia ni mamangu kama ule mamangu. Kwa hivyo ninastahili nimvishe, nastahili nimlishe wakati ninacho, nisimuhini. Kwa hivyo utaona tu saa ingine unaitwa kazi kighafla ghafla, unashindwa, unapata pesa mpaka unajiuliza wewe mwenyewe ukiwa hizi ni zangu, ni baraka za wale wazazi. Kwa hivyo sasa hii system tuko nayo ya watoto wetu wabadilishe
Wanataka kujichunga tu wao peke yao.
peke yao na wawezi. Wewe ulitoka wapi? Wewe ukuanguka kutoka kwa miti? Ujuu mama vile wewe ukiwa tumboni ulimsumbua kiasi gani, licha tu ukiwa nje nje amekuchunga wewe mpaka umekuwa huna alama, amekuchunga mpaka anakulisha, ukionekana ndio mpaka ukapendwa, huna alama.
Naam.
Mtu akikuona na handsome husband. Handsome ni huyo mama amekufanya uwe handsome, amesaidiwa na Mungu, Mungu akampa jukumu.
Kazi ya huyo mama.
Angalia watoto wale wa zamani, ungepata watoto wana maalama alama. Kizazi cha sasa, we mtoto mdogo unashashona kutoka hapa, hawana makini mpaka ya kulea watoto wao wenyewe.
Ya kulea. Naam. Ni kuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Mwanaume ana haki ya kumkataza mwanamke kusaidia kwao kifedha sana sana. Kwa sababu pesa tu ndio zinaleta matatizo.
Nancy,
Hii mambo yote ni kwa sababu tu ya pesa.
Pesa ni shetani na pesa ni nzuri na ni tamu, lakini na ni chungu, na ni chungu.
lakini kuna upendo Abdalla.
Pesa ndio inasababisha saa zingine hata talaka.
Ni ukweli.
Pesa moja tu utaona.
Jamani pesa, jamani pesa,
Pesa jamani, pesa, pesa
Pesa ni sabuni.
pesa ni
ni sabuni
Sabuni ya
sabuni ya
ya roho
roho.
Nancy mama.
mama.
Mimi nimeoga na pesa.
Noma. Kweli. Of course.
Aya.
Ana lolote.
Atina?
Hauna lolote.
Sina, ndio maana nimevaa black.
Waomba.
Inaomba.
Ndio director amekuona mapema mapema.
Niko kwa maombi.
Ataka kujua ni msiba gani huo, amsaidie Nancy.
Achosema kwamba makosa.
Ana haki ya kusema wewe, hii pesa zako hata kama ni nyingi aje, usijaribu kupeleka kwenu sana. Sababu nimesikia visa vingi vya wanawake ambao wana pesa, wana kazi, lakini mume yake amemwambia usipeleke kwenu.
Nancy, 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 Nancy,
Na wewe ukubali.
Wanakubali.
Waswahili wanasema nguvu ya mwanamume ni pesa.
Ukweli.
Hiyo nguvu utatoa wapi ikiwa mkeo ana pesa kushinda? Utatoa wapi nguvu ya kumwambia ya kwamba usitumie
Situmii.
Usipeleke kwenu.
pesa nyingi kwenyu?
Si anakwambia to save, anasema to save, watoto wakifika university watatumia.
To save. Wewe unajua wanawake vile wana maneno machungu. Nancy inaweza ingia kwa mfupa na ujinyonge kwa sababu ya maneno yao. Wewe unajua kweli? Mke alipe kodi ya nyumba mwezi mmoja peke yake.
Ehe.
Akirudi kutoka kule muulize umetoka wapi, sasa saa ngapi mke wangu? Hiyo swali tumeuliza. Nancy kwanza hata kujibia ndani, anaenda kanasimama nje. Anasimama nje pale kwa varanda. Atusemaje? Wewe kazi yako ni kama bawabu hapo ndani. Utoke nje kama wanaume wenzio. Wanauliza nimeingia saa ngapi?
Ukatafute pesa.
Na kulisha mwanaume, mimi nakuvisha, mimi nakununulia kila kitu, kazi yako remote, nimekununulia TV kubwa mweka. Nancy, utaambiwa neno akukumbuka sababu Mungu nisaidie Jehova mtakatifu. Baba. Hapo ni kunyamaza. Ndio maana yake mimi nilisema siku nyingine hapa, mama karibu anipige. Mtoto wa kiume nyamaza. Wewe usimwambie asitumie kwao. Hizo pesa zake iba. Ekeza. Upate nguvu. Mwenyeshe mahaba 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 alichanganyike. Akishajichanganya muibie hela.
Umuibie.
Sasa hiyo ni mapenzi gani
Unaona? Unaona?
Kwani
na wewe ya kuiba?
Yes, sasa kuna mapenzi hapo kweli kama umekuja kumuibia pesa.
mambo ya mshere
Hauwezi ukatawala mke kama ana pesa kukushinda. Hautamtawala.
Usema wa usasa, lakini wale wanajua penzi ni nini, anakubali, anaridhia.
Mama, pesa.
Na akakushika mkono.
Pesa inaleta pembe. Hata kutembea kwa mke ambaye ana pesa. Wewe una vile Nancy ukanyaga hapa. Kama farasi yenyewe ambaye anataja. Huyo ni mke ambaye anajitambua, anajiweza, anajijua.
Lakini sina pesa.
Asemaye nani?
Pesa ziongei, mwambie.
Wewe saa hizi unasikia Gladys ana gari. Alafu wewe unafanya kazi za sulubu. Wewe pia unaenda na kiherere chako kwa unataka kumtongoza. Una akili timamu?
Na kumtawala.
Alafu utamtawala? Utamtawala?
Ngoja nikwambie, basi hapo hakuna penzi.
Niambie.
Likiwa penzi liko atatii.
Kuna vitu
Unajua wanawake wengine mnasema Abdalla, wananilia hata waume zao gari, na hata marafiki wakija akimwambia bwanako ana gari nzuri, alinunua, alipata kazi anastiri nyumba yake.
Enzi zile si sahihi. Mama mke akikunulia gari anaweka kitu inaitwa CCTV.
Traka.
Yeah, traka eh? Inaitwa traka. Hata ukienda wapi anaangalia kwa simu.
Anakuuliza unapeleka wapi hiyo gari yangu?
Unapeleka wapi hiyo gari yangu? Utawala ya mke ni mbaya kuliko ya mme.
hata zazimwe njiani eh?
Lazima. Hadi unasema kwamba
Inategemea ulikuwa unaenda naye wapi.
Na wewe ngoja, umesema vizuri Nancy, hawa jamaa lazima pia wajielewe. Na wewe una gari umeniliwa na mke wako kwa sababu anakupenda na penzi.
Ehe. Basi.
Hilo penzi wapeleka wapi?
Aha.
Surudishe nyumbani kwako.
Kama unaishi huku.
Au unawabeba na gari unawapeleka wapi?
Mama, naweza kuwa ya kwamba mimi nimechoka kwa nyumba, sababu unajua kuna kitu kimoja watu usahau. Si ati Mungu ameninyima, ujue kwamba hiyo baraka ya pesa umepata ni mimi.
Naam.
Manake kupitia kwangu Mungu anakubariki. Sasa ukinunua gari, wacha kunichunga kila mara kama mtoto mdogo.
Lazima uchungwe kwa sababu ya nini? We ni wangu ndio ngakundia hiyo gari juu nakupenda, iko ndani ya roho, si ile ati penzi.
Sasa ununulia gari alafu anifuatafuata, basi ulichukua lipeleke kwenu.
Wabeba wanawake waingize ingize kwenye shughuli nyingine wa nini?
Uniona.
Ndio maana kuna hiyo tracker. Sasa anajua
Si anakuona.
Traka kitu gani? Sasa Nancy ankuja hapa nchelewa nsim drop roundabout.
Jamani.
Inategemea ukirudi kwako vile utajieleza.
utajieleza.
Kwani hamjui Nancy?
Mke wako akikuuliza.
Sinafanya naye Kudzacha.
Inategemea kwa nini ulimbeba. Mpe mke naye haki yake, usimbane.
Si ungemwacha apande bodaboda.
She's my colleague.
Yes, ni colleague.
Kuligi.
Au colleagues kwanza ndio wanaleta matatizo sana.
Ala, so tuwaepuke.
Mwaepuke.
Sawa sawa.
Wale ambao watafanya uulizwe ulikuwa unaenda wapi.
Goodness. Wapi? Alafu ule unambeba ni mrembo, labda amevaa kuliko mke wako, labda amejipodoa kioo kinamuita jina, alafu kwa nini yeye umbebe?
Basi.
Ebwe.
Hey. Lazima uchungwe.
Na kwa nini wale
Na mwanaume, mwanamke yoyote mwenye wivu, acha nikwambie Nancy, anampenda mume wake,
Naam. Ambaye ana wivu kwa mume wake.
Oh, sasa uwivu unidhalilishe sababu ya uwivu.
anampenda. Usipokuwa we ngoja
Lakini pia uwivu mama lazima uwe na mipaka. Unajua wivu wakati mwingine
Wewe mpaka yes.
ndio
ukiushiriki sana utakonda.
wacha kukonda. Wewe wataka kuniambia Abdalla leo aje ndani ya nyumba Nancy, sina wivu.
Tutakonda. Naam.
Oh, nilikuwa na mdrop Nancy. Oh, hata kesho asubuhi kamchukue. Anaingia bafu, anakula, analala. Hapo iko mapenzi. Hata utajiadhari, huweza kuja kunifanyia kitu kama sijui mke.
Lakini ashakwambia ni colleague.
Si ndio nasema wewe akwambie, hujamuuliza swali, hakuna shida, mbebage tu. Hapo iko question mark.
Huwezi
Yes.
Okay.
mruhusu tu.
Kama atoki nje, kama mke wako atoki nje, ana sababu ingine.
Naam.
Lazima awe pia ye yuadanga, mko naye na yuadanga. Kweli
Namloga.
Kumruhusu tu mtu amsaidie mwingine. Kwa mfano kama huyo mtu ambaye mnafanya, huyo mwanamke ambaye mnafanya naye kazi, mnaishi barabara moja, mnatumia barabara moja. Kwa hivyo kuna uwezekano utakuwa unampea lift kila wakati.
hakuna shida, lakini kila leo nasema mduara ni mzuri. Ukiniona kabla unaganga, kabla kitendo, ukiniona nambeba Nancy, mimi nakupenda na naweka heshima yako, ule nambeba tu, tunafanya naye kazi
Lakini pia mama, nyinyi wanawake mko na psychology fulani. Kwa mfano, naweza kuwa nambeba Nancy, nambeba mama Limaza na bibi yangu hata anaona tu sawa. Lakini ile siku nikaja beba Kamche tu, ataniambia mbona Kamche? Lakini nyinyi wengine nyote hakuniuliza.
kwa sababu ushamwambia anafanya nao kazi.
Ashajua.
Si pia yule nafanya naye kazi?
Ndio tunafanya naye.
Inategemea
Ndio nasema wanawake wao mko na psychology fulani. Mkiona kwamba hapa mwa feel insecure, basi unaweza huyu Rashidi na Kamche siku hizi.
Yes, kwa nini unamwona mbona
Mume wangu huyu Kamche mbona sana hivi?
Lakini hata wanaume.
mzuri sana
Mbona uniulizi Nancy? Ah, mimi hata huyu Nancy si huyu huyu.
huyu, anaona ni mzuri sana na mbona, unajua kuna lugha ile unaweza ongea, mke wako hataki kuona na Nancy hata afikiri hiyo, lakini kuna hivyo umesema ni kuone na Kamche, lakini Kamche anavyokukufurahia, baby hug me, oh I miss you, I Gladys uko pale, ah chum, ni chuma hapa, leo tuenda out.
Naam.
Mwenda out wapi? Unaniuliza waziwazi. Wengine wa rekodi bibi zenye hapo anakuwekea kitu cha kurekodi, si umbea, mapenzi.
Umbea huo sasa.
Mapenzi hufikisha watu mbali, zikapeleka watu mpaka Mathare, zikapeleka watu mpaka futi 6. Sasa pale atajiuliza, huu Nancy uliza mpaka apelekwe out kwa nini? Mbona Kamche ulize maswali yote na Nancy ubebwa ulizi maswali? Ana hata hiyo kumkumbatia manini. Lazima kuna tofauti. Wewe ni mume wa mtu, wewe ni mke wa mtu, the way vile utajieleza. Leo hii mimi niwaalike kwangu, mkija, mimi jokes zile zote tunazo na Abdalla, lazima niwapatie heshima kuanzia watoto. Kama kuna baba yenyu na nampa heshima, namwambia huyu ndio ule Abdalla sisi huwa naye akituongelesha kizungu hapa, na huyu ni kaka na huyu ni Nancy, huu ndio baba wa watoto.
Naam.
Pale uani twatafuta shilingi ndio tunaongea vile.
Naam.
Unaona, siku nyingine hata kikuona na Abdalla hatajua niliambiwa mapema, na hiyo si ni kutafuta riziki, si ile mimi nafikiria wamtoa yale mawazo machafu.
Naam. Lakini kuna wengine ambao huwa hawaelewi hata ukimwelezea kivipi. Kama ameshaamua.
Huyu hataki kujenga nyumba, huyu hataki kujenga, huyu hataki kujenga ndoa.
Alafu jana Nancy wanajiuliza, kwa mfano tu ni swala la balagha hili ama la kizushi, kwamba Nancy, kama mimi nimekuamini wewe ni mke wangu, majukumu yangu yote kwako nayafanya, mbona uwe na wasiwasi?
Naam.
Si kwa sababu kuna uwezekano wa wewe kufanya kitu.
Wivu, anakupenda, anaona vile wantimizia, nikikuacha nitavikosa hivi, ana wivu.
Kuna ingine Unajua kitu mjomba ameuliza ni swali moja nzuri sana. Kuna watu wengi wamepewa talaka kwa sababu ya hiyo.
Mhm.
Mimi unaona kwamba nimetoka kazini natembea na msichana fulani, wengine wale wanachukua patiki, wachana na mambo ya gari. Mimi sina gari.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Tuseme kwa mfano, mimi natembea napanda daladala.
Mhm.
Wewe unaamka asubuhi, wakati mimi napanda daladala, wewe unapanda daladala ambayo inanifuata.
Mhm.
Nashuka nenda kazini, wewe pia ndio huyo.
Mhm.
Unaangalia ameongea na kina nani, ako vipi? Kwa sababu wale wake wenzio wanakuambia ya kwamba huyu mmeo jamani, sisi watu tunamuona kila mara anatembea na fulani, huyu mmeo ako hivi na hivi. Jamani, kitu kama hicho inaharibu ndoa, inaweza kufanya kwamba unapata talaka. Maana huyu jamaa anachoka na wewe. Yeye akitoka kule kazini, maana napenda sana Waswahili saa nyingine. Anasema kwamba akienda nje, jamani, huyo ni wenyu, lakini najua kwamba atarudi hapa hapa, mbona narudi kwangu?
Mhm.
Ni kweli wanasema akipigwa na frame si wangu, akirudi ndani ya nyumba ni wangu. But angalia mapenzi na huyu wa kusikia. Unajua kuna tofauti, umekuja ukaambiwa ukasikia.
Naam.
Hao ni wale wanataka kukutoa ndani ya nyumba, lakini wewe tu binafsi yako unajiambia bila kuambwa na mtu yote, mbona baba fulani siku hizi nakuona na mazoea na Nancy, mbona nakuona na mama Maliwaza, mwambia na nini kwanza, wataka kujua mnaambia na nini. Sasa ni wewe ujieleze kwa kinaganaga, lakini sasa waume sasa hawana hiyo dakika, hawana hiyo dakika.
Mhm.
Ukimuuliza hivyo anakuambia enda uulize magazeti ama uende ukatangaze huko.
Lakini unajua mama, pia huwezi puuza wakati ambapo unaambiwa kuwa kuna vitu ambavyo mume wako anafanya, huwezi tu puuza kila mtu useme ah, mimi nitamtetea mume wangu. Labda wale wanamjua zaidi kukuliko.
Na unajua kumkomesha mwanaume si matusi hivyo Abdalla asema, ni ile akitoka nje akikwambia we itikia, mpaka siku ingine atajishuku, mbona huyu mke wangu mimi haya yote nafanya hajakaa chini hata siku moja kuniuliza mbona umechelewa, mbona leo ujala, unakuja umeniambia kuleni tu, mimi niko sawa. Lazima atajiuliza, atafikiria huu mke wangu yuadanga, na wewe unafanya vile ndio atulie.
Mhm.
Fimbo ya mwanaume sio lazima matusi nini, we mwenyewe utamfanya atulie we mwenyewe.
Mhm.
Unajua wanasema mbona watufukuza?
Sasa tukimalizia Rashid.
Mwanamume akinyooka pia mke atanyooka.
Naam. Aha.
Abdalla kila siku anatuambia kwamba mwanamume ndio kichwa.
Mhm.
Kwa hiyo ule mwelekeo utakaompa mke wako, basi pia yeye atafuata ule ule.
Naam. Mhm.
Lakini Nancy, siku hizi kuna tabia mbaya kwamba wanandoa wanategeana.
Mhm.
Si swala zuri.
Aha.
Mimi husema siku zote kila mmoja anafaa tangulie yeye mbele.
Mhm.
Kwa sababu Nancy, ukinitangulia unanipa changamoto. Jana mke wangu alinipiga tatu bila acha leo muonyeshe. Sasa mkiendelea hivyo,
Utakuwa sawa.
Mtacheza pamoja.
Na mtazamaji, tungependa sana kuendelea lakini muda wetu leo umetupa kisogo, na shukran sana kwa kutazama KBC Channel 1. Shukran sana kwa kutazama Kudzacha kila Ijumaa na haswa mduara wa Maliwaza. Ulikuwa nami Nancy Onyancha, naye Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza, naye Abdalla Mambo, na tukutane tena wiki ijayo mtazamaji, hapa hapa kwenye Kudzacha KBC Channel 1, Mungu akipenda.